Unyonge ulionao. Yesu anaweza akakupa akili na tumaini. Tatizo ni njia. Njia ndiyo ambayo haujui sawasawa. Kila waliopita kwenye mkondo sawasawa ambao Yesu angepitia hapo, alipokutana nao kilieleweka. Alipokutana nao kilieleweka. Nataka nikwambie, watu wamekariri njia mbili tatu za kukutana na Yesu, na moja ya njia iliyokaririwa sana ni njia ya ukitoa sadaka Yesu atakutana nawe. Nataka nikwambie, Yesu aliyekuja Agano Jipya alishahama kitambo. Hakutani na watu kwa pesa zao, hakutani na watu kwa sadaka zao. Ngoja nikusomee kidogo hapa, nikusomee kidogo hapa katika Matendo ya Mitume, nikusomee kidogo hapa. Sijajua mnahubiriwa Yesu gani, lakini yuko Yesu mwenye huruma na maisha ya mtu kuliko pesa za watu, anayehitaji zaidi maisha ya watu kuliko pesa za watu. Hata nikusomee katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18. Maandiko yanasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, manake wanapewa maamuzi sahihi, wanapewa matumaini ndani yao, wanapewa kitu kilicho na vyote ndani yake, wanapewa kitu ambacho kinawafanya waishi kwa jeuri, waishi kwa usalama, waishi kwa raha, iwe wana vingi au vichache. Sio Roho Mtakatifu wa kubwabwaja tu. Una Roho Mtakatifu, Roho aliyepo sasa hivi ni yule tu wa shenderere shenderere, madeni yako pale pale, shenderere shenderere, magonjwa yako pale pale, rikoro koro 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 koro, lakini shida ziko pale pale. Sikuhubirii Roho Mtakatifu aina hiyo, na kuhubiria Roho ambaye akiingia ndani yako ni kama panya, ni kama paka kaingia kwenye nyumba iliyo na panya, anaanza kukamata panya moja moja. Na kuhubiria Roho ambaye anaanza kukamata panya moja moja. Malaria inayokutembelea wewe na watoto wako, hivyo ni vipanya, vinahitaji paka, vinahitaji paka ambaye ni Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Kinachokutembelea mara kwa mara, hivyo ni vipanya, vinahitaji paka ambaye atakuwa anakamata kimoja baada ya kingine. Vidonda vya tumbo unavyoona ni kawaida, hivyo ni vipaka, vipanya vinahitaji paka atakayekuwa anakamata kimoja baada ya kingine. Kwetu amekamata mpaka kusikia leo kuna panya, tumesha sahau. Hawezi kushindwa kuvikamata vipanya vyako, vipanya vyako. Haleluya, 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 haleluya. Waliposikia habari za roho aina hii, kuna jamaa mmoja 19 sasa nasoma Matendo ya Mitume sasa niko 19, akasema, nianze 18 nirudie pale pale. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekea mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Kwa wahubiri wenu wa sasa hivi ni kwamba ukitoa nyekundu nyekundu, basi tayari umepokea uwezo wa Bwana. Ukitoa pesa kubwa, nakwambia Yesu aina hiyo hajawahi kuja duniani. Yesu ambaye anataka lazima utoe sadaka ndipo akuponye magonjwa hajawahi kuwepo duniani. Yesu ambaye anataka lazima utoe fungu la 10 ili ndipo akutoe mateso yako hajawahi kuja duniani. Huyo Yesu mwingine ametoka Ulaya tu huko. Huyo Yesu mwingine ametoka Ujerumani tu huko. Yesu mwenyewe nayemjua mimi anakuponya na kukusaidia pasipo wewe kumpa chochote. Wewe ukisha kupona na kupata faida, sehemu ya ile faida ndiyo utakayokwenda kusema Bwana na kushukuru. Sio Bwana anayehitaji vitu kabla hajatenda, ni Bwana anayehitaji mateso yako hata kama wewe hautatenda chochote kwake. Anahitaji maumivu yako. Sikiliza, sikiliza, tutaelewana. Nimekuja kujibu maswali. Nimekwambia hebu piteni kwa watu huko, waangalieni kama wana maswali yoyote, wayaandike. Katika siku mbili zilizobaki yanajibiwa peupe kabisa. Usibaki na swali lolote. Mkatae, kataa afya na uzima, kataa ukiwa unaujua. Hatuko duniani, hatuko Isyesye, hatuko Mbeya kuchanganya watu. Tuko Mbeya kuleta matumaini kwa watu ambao walikosa matumaini. Tuko Mbeya kuleta afya kwa watu ambao kuumwa ilikuwa kawaida yao. Tuko Mbeya kuleta shangwe kwa watu ambao kulia ilikuwa kawaida yao. Yesu aliyetutuliza.
Mioyo yetu tunaamini maneno yaliyopelekea.